Chungu tamu, chungu tamu, yanauma mapenzi yanauma. Chungu tamu, chungu tamu. Yanauma mapenzi yanauma, chungu tamu, chungu yanauma, yanauma mapenzi yanauma.
Come.
Habari?
Nzuri, karibu.
Asante. Naye nimemkuta maana mpigia simu zake tangu asubuhi hapokei.
Kuhusu simu sina idea yoyote, lakini nachojua ni kwamba toka asubuhi ameniaga naenda kumsalimia mamake.
Okay, sawa. Mimi ni rafiki yake naitwa Teddy. Nilikuwa naomba akirudi umwambie kwamba anitafute maana na siku mbili sijaonana naye.
Nashukuru kukufahamu Teddy. Karibu.
Okay, asante. Haya, kwa heri.
You're welcome.
Ah.
Thank you so much, Ted. Hey! Wait, I'm coming!
Wewe. Wewe Sheila.
Karibu mume wangu.
Usitaki kuniambia kwamba toka wiki ile mpaka leo hujaondoka nyumbani kwenu.
Muki jamani. Mimi nawezaje kuondoka? Na ingawa mimi sijajua hatima ya mimi na wewe na mapenzi yetu.
Sasa wewe unataka kujua hatima ya mapenzi yetu vipi? Eh? Alikuwa unajua mimi sijafanya chochote kwenu. Hivi unajua kitu ambacho unakitengeneza hapa? Unatengeneza ugomvi na wazazi. Sio, unielewa? Sasa mimi sijafanya protocol yoyote kuhusu kupeleka barua, sijapeleka mahali, sijapeleka nini, eh? Haya, wazazi sasa hivi wanakutafuta. Eh? Utakuja kuniweka mimi kwenye mazingira gani?
Muki, hebu naomba unisikilize. Mimi kiukweli mimi nisharidhia kuwa na wewe kabisa. Na hata hivyo natamani sana, sio kutamani, napenda uwe mume wangu wa ndoa.
Yaani ni baba wa watoto wako kivipi? Eh? Kivipi? Sheila, usitaki kuniumiza kichwa. Sawa? Usitaki kuniumiza akili. Subiri kwanza mimi nifanye process zote za kupeleka barua, sawa? Nikatoe mahari alafu ndo uje hapa.
Sasa sikiliza nikwambie, yaani mimi nikikaa hapa mimi nahisi ndio utakapo unakuwa na nguvu ya kwenda kunipelekea kule mahali nyumbani. Lakini nikienda kule mimi nahisi kama unaweza kunisahau na utaweza kunikumbuka. Ndio maana mimi nang'ang'ania nikae hapa ili uweze kufuata hizo process za kwenda kule nyumbani. Ina maana mpaka unavyoniambia hivyo mimi sipo katika moyo wako, si ndio hivyo?
Hivi Sheila, mbona unapenda kuniumiza sana kichwa wewe?
Sasa unavyoniambia kwamba unakuumiza kichwa ina maana unipendi au?
Simaanishi kwamba sikupendi. Sawa?
Ila
Chungu tamu, chungu
Okay, hebu mfanye mpango wa chakula kwanza nile nina njaa.
yanauma mapenzi yanauma. Chungu tamu, chungu tamu.
Gogo and my beautiful wife.
No, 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 don't scare. Calm down. Have a seat. Kaa chini. Kaa chini. Hakuna mtu ambaye hajui vitamin C na kazi gani mwilini. Moja ya vitu ambavyo nataka kuvitibu kwenye mioyo yenu ni hofu. Hii inadili pia na moyo. Pale moyo unapokuwa una hofu, hii kazi yake ni kwenda kuweka sawa. So take it easy. Calm down. Karibuni matunda, tujumuike kwa pamoja.
Blaza. Blaza, naomba unisamehe blaza. Najua kweli nimekosea. Tamaa za mwili. Maisha ya dunia tu yananipeleka. Mimi na familia. Mpaka muda huu siku ya ngapi leo? Siku ya tatu nyumbani mimi kwa naomba nisamehe.
Nimekuelewa, na ndio maana nimeandaa matunda ili tule kwa pamoja. Hello. Nikirudia tena kukupa tunda ukarudi nyuma, utaona upande wangu wa pili na sitamani uweze kuona. Take it. Good. Nimependa ujasiri wako. This is for you, my love. You know how much I love you so much. And this is for you, my love.
Naomba unisamehe, sitarudia tena. Mungu ndani mimi hapa nifai, unajua kabisa ngozi yangu haipendi joto. Nakuomba Mungu tuachie. Sitarudia tena.
Tuna mwaka wa tatu, mke wangu. Tuko hapa tunakula na kupakua. Kwa nini sasa hivi panakuwa patufai? Please eat, love. Come. Come. I say come. Kneel down. Come. Good. Ah, one by one. Mbona uli? Okay, sasa mimi nahisi hilo moja moja linatutosha. Sasa tutalala. Tutalala kwa pamoja mpaka asubuhi, alafu nitawaandalia breakfast. Kuna mtu anataka kwenda sehemu yoyote? Kuna mtu anataka kwenda chooni? I'm talking to you. Kuna mtu anataka kwenda chooni, anataka kwenda kuoga? Niko hapa kumsindikiza, lakini kutoka nje ni mwiko, haiwezekani. Nawahakikishia hakuna mtu ambaye ataiona nje. Day and night tutakuwa pamoja hapa tukijadiliana.
Nisamehe Mungu, sitarudia tena. Ndani hapa Mungu, mimi ngozi yangu haihitaji joto.
Okay. Nakuja.
Gramudi.
Eh bwana. Sniper.
Eh bwana, mimi sikuamini.
Hai.
Ramudi. Habari ya siku nyingi.
Bwana niambia Sniper.
Mimi mzuri tu.
Mambo unasemaje?
Tuko bien, tuko bien kabisa.
Ehe.
Sema nikasema hapa grand nitawakuta.
Ehe.
Kwa sababu mimi nawajua mambo yenu, mnapendaga washiri tu sana. Nikajua mko kwa washiri huko.
Yaani hapo kama umecheza. Muda huu ndo kuna bi mkubwa mama hapa nilikuwa naongea ongea naye hapa. Niende nikazame ndizi.
Kweli. Sema Grand Mudi, kule kupale pako shida. Ni wiki tatu hivi. Gra Gugu hapatikani kwenye simu. Mama anampigia simu sana lakini hapatikani. Basi kule kupale wakaniambia mimi nikuje huku mjini nikuje kumtafuta Gra Gugu.
Alafu hilo kweli, msababu mimi mwenyewe sasa hivi ni wiki ya pili hivi kama ya tatu. Kila nikipiga simu yake haipatikani. Nikajaribu kwenda na zile sehemu ambapo watu tunaendaga endaga zile.
Ndio.
Zote sijamuona. Nikajua labda kashapata mama mwingine kamfungia huko, maana tunamjua vitu vyake.
Na Gra Gugu habadilikake kabisa. Aya akiendaka naendaka tu.
Moja kwa moja.
Basi mimi bwana, mimi nisitotoka hapa bila kuenda namuona Gra Gugu. Ili nipeleke kule kupale kule. Nipeleke taarifa kwamba nimemuona, ndio mimi nitakuja sasa.
Sawa, hilo tutalifanyia kazi.
Mimi nishafika lakini. Hii ni nyumba.
Bwana karibu sana.
Asante. Asante.
Vipi ujaje na kizawadi huko? Bwana wewe kuna kwenu kule ukose vitu vya kiasili asili.
Wewe tulia tena mie.
Eh?
Nimekuja na vitu hivi.
Eh.
Unajua shikata? Sapora.
Wewe bwana.
Hiyo sapora hiyo itakuwa ni humu tu.
Eh. Vitu vyangu hivi tu.
Baba.
Hamna kupoa.
Tafu nimesikia huku kuna soko la vumbi la Kongo.
Huku limeshika. Huku ni vijana wote ndio wanatumia hii.
Basi mimi nitaleta yangu mifuko miwili huko.
Bwana karibu sana ndugu yangu.
Ni asante.
Sasa hebu angalia hapo kuna maji hapo. Chukua jimwage huku kwetu si joto.
Na huko kwenu da. Ni hatari, kuna joto bwana. Hata mimi nijimwagie kwanza.
Wewe jimwagie bwana.
Haya bwana.
Sniper. Karibu sana da bwana.
Unaona njia unazonipitisha? Unaona changamoto unazozipitia? Unaona shida ninazozipata? Yote ni kwa sababu yako wewe. Uliingiza mazoea ya mahusiano yetu na ndoa yako. Sasa leo siku ngapi nyumbani hawajui hata nilipo. Napata mtoto kama nakuchukia.
Gugu, lakini huu sio muda wa kulaumiana Gugu. Mbona kwenye flat ulikuwa wote Gugu, mimi niko nakuletea hela unapokea vizuri. Huko unajua zinatoka wapi? Zilikuwa zinatoka huku Gugu. Huu sio muda wa kulaumiana. Lakini Gugu, si tukitoka humu mume wangu akinifukuza tunaenda kuishi wote, sitanioa.
Hivi mwanamke anajaliwa anachokiongea? Aniwe ni kama shetani. Yaani unatauoga na kile kinachoendelea mpaka sasa hivi. Unasubutu kuniambia ujinga kama huu hapa. Ukaishi na nani? Mimi nakuchukia. Sina hisia na wewe kuanzia sasa hivi. Nakuchukia.
Usiongee hivyo.
Ongea haraka haraka maana nataka kuondoka.
Yana.